Episode ya 21 mwanangu, twende kazi. Jahazi bado ni zito sana, na mimi niseme asante sana, karibu twende sambamba. Mzigo safi wa Blade Dangers kutoka ndani ya nyumba Mafia Respect Family. Harakati bado ni nzito, na mimi sina budi kusema asante sana. Acha nishushie kwanza juisi. Hapo sasa ndiko ambako sasa mambo ni mazito mwanangu, inapopanda wese namna hii na huko ndo kuna kucha. Episode ya 21 hapa mzigo Blade Dangers ni 0654886091 kwa ajili ya kuweza kupata picha zetu. Kwa wewe ambao unatumia WhatsApp basi ni rahisi zaidi ukitucheki sisi wenyewe ama ukinicheki mimi basi inakuwa ni bomba sana. Lakini pia unapotembelea kona za Kariakoo hakikisha nakuja Jumatatu, ndiko ambako picha zetu utazipata pale. Lakini bila kusahau pia unapotembelea kona za Morogoro Mazimbu Road pale Makuti karibu na stendi ya bodaboda, hapo pia utakuwa unapata picha zetu. Yes, bila kusahau kwamba tupo kona ya Mafia Respect karibu na Kawapesa pale. Kona hizo pia tupo vyema sambamba zaidi, picha zetu tunazipata kona hizo. Mambo ni safi sana. Yes, tunaanza tulipoishia pale pale. Wakati binti na anakurupuka usiku, anacheki namna hii ili aweze kujipatia maji, angalie utaratibu, aweke koo sawa.
月月，
Ah, iwe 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 iwe, mlalo alolala leo binti hauelewi. Sasa mbili kuweza kusogea.
月月，
We, iwe iwe, cheki kwa makini, hamna kitu. Yesu, binti hayupo, kumbe mwenyewe yuko anatoa mbio ya hatari, akaona we, asikwambie mtu amemwandama hata yule anatembea spidi mbaya. Mtoto wa kike mwepesi anaamua tu kumfuataga mzee huyu Bwana Lu. Anapendaga sana kumfuatiliaga, hii sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Anapopiga misheni zake lazima awege nyuma, kwa sababu mzee anapangaga misheni zake kwa siri. Sasa akaingia katika pango fulani ni kumtafuta. Yes, zunguka kila kona namna hii. Mzee akaona huyu ni wa kucheza naye kwa akili huyu. Subiri kubana hapa. Kuja hivi. Oya wewe. Pumbavu cheki. Puze.
是你？
Wewe ni wewe? Eh, ni mimi. Na nasoma. Sasa mwamba amekuja.
你认识他？
Mheshimiwa.
哦，他是我的朋友。
Anasema achana naye.
不管他，
Ameona siri zetu.
凡是看
Lazima afe. Anayeshuhudia kuniona mimi atakufa. Ah ah.
你干什么呀？
Mheshimiwa achana naye bana.
告诉
Ana tabu, huyu ni kijana wangu.
你，一根手指头，
Najua anachokitenda hakifahamu.
一只胳膊，几分家。
Kwa hiyo tulia.
他要是说出去，我就彻底完了。
Ameona siri zetu, lakini episode ya 21 tunasonga mbele Blade Dangers.
保证，保证，
Kunaomba tulie kwa makini. Mzee zinatembezwa panga mbaya.
你就
Sasa mheshimiwa, hebu naomba nisikilize tu kwa makini.
这你一程。
Niamini, hakuna mtu anatambua siri hii. Ndio mheshimiwa Bwana Huang, naibu Huang.
当真。
吴阿六说的话，就像钉在木板上。
Ina maana ataweza kumfahamisha mheshimiwa, sema hapana, sisi wenyewe ni kikosi cha kuweza kupambana na hao watu.
7点，老地方。
Kwa hamna shida. Ndio mheshimiwa akaamua tu kutoka, watakutana tena kwa wakati mwingine. Ulana ameharibu kila kitu.
走啊，姑奶奶。
Pumbavu kabisa, alikutuma nani uje huku?
走不动了。
Lakini umekuja umenikimbia.
怎么呢？
Kwa hiyo ndio uje peke yako? Pumbavu wewe, twende huko. Kamvuta kakivuta.
队长，搞清楚了。
怎么样了？
Upande wa pili zinakuja ripoti pale.
站住！
Yes, zilimshtua kidogo mheshimiwa. Sasa binti ni mvutano mvutano namna hii.
说，
Pumbavu, naomba unijibu kwa nini umekuja huku?
六哥，你那么厉害干？
Lakini Liuka, kwani kuna tatizo lolote bana?
本来就够害怕，
Mimi sina kufuata tu kwa ajili ya ulinzi. Ulinzi, ulituma uweze kunifuata, sema nakufuata kwa ajili ya kuweza kulinda bana.
谢谢你还不行。
Lazima unapaswa kushukuru kwangu. Kushukuru?
为什么跟踪我？
Yaani shukuru kwa ujinga ambao umesubutu kuweza kufanya.
我有个条件，
条件？
Pumbavu kabisa.
后
Anasema nadhani kwamba hili sio tatizo.
需带
Kwa tatizo ingekuwa kwamba ni mtu mwingine mpuuzi anakufuateni, lakini mimi hakuna tatizo.
交易。
Mimi lengo langu ni kuhakikisha najua nini ambacho tunatakiwa kuweza kukifanya. Ndio maana wakati wote nakufuata, napenda sana.
站住！
Wewe sasa mpuuzi, susubiri.
这么说，
Kwa hiyo labda kumbe unataka umuhimu wangu, si ndio? Sasa huko watu kutoelewana kidogo. Hadi sasa hivi binti ajaja anatafutwa mbaya.
楼上楼下也没有。
Yes, binti hadi sasa hivi haonekani yue yue. Watu wanatafutana kutafuta nyumba mzima hakuna. Ameenda wapi?
头，四周我都看了。
Sasa inabidi kuweza kuangalia utaratibu, maana ni masaa sasa hivi yamepita. Wanafanya nini? Ghafla mlango unafunguliwa pale pale.
嚯，还列队欢迎呢，免了。
Eh?
行了，
Jamani, mbona mjalala sasa hivi? Mnaenda wapi?
跟我来。
Kwa nini mmetaka kuondoka wote? Pumbavu kabisa, hebu nifuate. Yes, wewe mpuuzi wewe.
你过来。
Wewe njoo huku kinyago wewe. Ukupanda pili.
原来是这些。
Mpuuzi kabisa huyu. Anasubutu kuweza kunitishia kama mheshimiwa. Ndizo ripoti ambazo mimi nimeweza kuzipata, kwa hiyo lazima uweze kuwa mwangalifu katika hilo.
你他娘的这是
Ina maana kwamba kuna mpango kuweza kupigana? Hapana. Hebu achana na hayo mambo. Sitaki kabisa kuweza kusikia upuuzi wote kuhusu mali ambazo mimi nimeweza kupata. Hata kidogo. Lakini kiongozi, hakuna cha lakini bana. Muda wote ni kutishana tishana. Wewe ukiona simu ambayo iliweki potezea.
就去取黄标的情报，
Anasema kiongozi, nimekutana mheshimiwa, lakini sikuwahi kuzungumza naye vizuri.
顶多。
Binti ndiko ambako alipoweza kuja. Nadhani ni mipango ambayo natakiwa tuweze kuifuatilia kwa umakini. Basi hakuna shida.
跟我侯亮
Hii inamaanisha kwamba huyu mpuuzi ananitishia, si ndio?
知道马王爷
Mimi kwanza siogopi mtu yoyote.
三只眼。
Siogopi mtu yoyote. Ni ndani ya town huku. Leo mzee anakuja katika zile tempo ambazo huwaga anakujaga usiku. Huko ndiko ambako huwa anapata zile jumbe za hatari. Fika hapa kutana ujumbe, inabidi kuweza kusepa. Yes. Ujumbe uliletwa moja kwa moja upande wa pili kwa kamanda.
鸿宾楼，
Anasema Hung Binlong.
这是什么意思啊？
Sasa inamaanisha nini?
楼是这里远
Anasema kiurahisi huwezi kuelewa nini ambacho kinamaanisha.
这家酒楼的
Lakini hii ni nafasi ya kuangalia utaratibu sisi tufanye nini kama sisi.
这是要请我们的客吧？
Sasa ikiwa kama yeye anataka kuweza kukutana na adui yake ili aweze kumshambulia
中国的美味佳
na anataka msaada kutoka kwetu, asema ndio. Kikubwa nataka msaada kutoka kwetu ili tumkampani. Wakati anazungumza namna hii, mzee mzima Dahai anashuka huko juu. Yes, ni mwendo wa kunyata. Sielewi ananyata nini.
就等于
Sasa nasikiliza stori zote ambazo zinaweza kuendelea hapo kati.
通行证。
没错，
Anasema sawa. Sasa Dahai anaonekana kama ni mtu ambaye anapeleleza mambo yake humu ndani. Hapo sasa ndo panakuaga pazito hapo.
左右龙杰在外担任。
Nadhani tukiweza kufanya misheni hii pamoja na Longjie, lakini mimi na binti tutaingia moja kwa moja ndani.
哎，
Wengine watabaki nje kwa ajili ya ulinzi.
这回啊，我陆阿六马世谦
Nafasi hii ndo pekee ya kuweza kumuua mpuzi huyo. Basi sawa. Aminia sana.
无奈签下的城下之盟啊。
你啊，你还有这一出呢？
Sasa mzee anataka kwenda kumuua bwana mkubwa wa Watanabe. Yes, mission ikatendwa hivi. Sasa nichekeshe mambo. Watanabe atakuwa kuweza kuuliwa. Yes. Wakati huo vikosi vyote viko hapa. Vipo kwa ajili ya kuhakikisha wanammaliza Watanabe. Wanammalizaje?
怎么样？
Oya, vipi?
千万注意，这可来不得半点含糊。
Nini kinaendelea?
你就放心吧。
Wewe unawaza kitu gani? Wewe tulia, usijali, subiri tuone nini kinaendelea. Wakati mzee mzima bwana Lu ndo huyo anazama. Sambamba na binti. Watanabe is dead. Watanabe anakufa leo.
你干什么去了？
Wewe vipi, kwa nini umekuja hapa sasa?
来了，
我眼睛又不瞎。
Sasa nafikiri nataka nipite wapi? Puuzi kabisa, poa, weka hapa, mimi naenda kukaa kingine.
站住！什么的干活？蔡军，我鸿宾楼
Basi akasema jamaa wangu, nimekuja kuleta msosi kwa ajili ya mheshimiwa.
不边一两，明星明星，
Msosi, msosi ndio hapa.
干活。
Msosi. Basi ni wasachi kwanza. Ah, bwana mnanitekenya bana.
呀
Ah, mnanitekenya.
呀！
Mnanitekenya hivi. Basi na akatekenya. Pita hapa, toka. Pumbavu. Tekenya tekenya ili aweze kupita. Mzee anatumia akili. Sasa mzee anataka kuweza kuzama ndani kuhakikisha bwana mkubwa anakufa.
进去了。
Nadhani kwamba amepata nafasi ya kuweza kwenda sasa. Wameingia. Soma mazingira vizuri. Mheshimiwa atakuwa yuko wapi? Wasibahatishe hivi. Yes. Hapa lazima afe mtu.
都给了，警官长。
Sasa mheshimiwa, nadhani chakula kwa ajili yako. Unapaswa ku mtulieni.
慢，我怎么？
Mbona sijaelewa?
机关长是王大厨，
Mheshimiwa, tumekuletea chakula kwa ajili yako bwana.
我是红
Nadhani chakula kimekuja kwa oda maalum.
楼的主厨，我嘛
Kwa hiyo ondoa shaka. Mambo yote yako safi.
那王大厨为什么没有来？
啊，我师哥偶感风寒，身体不适，所以老板让我放下得月楼的生意。
Nadhani hii itakuwa ni mwanzo wa ufanyaji wetu wa kazi kwa sababu hoteli yetu ni mpya.
风寒不是？
Hoteli ni mpya.
你
Wewe. Ndio mheshimiwa. Kweli? Au mmekuja na mwenzio kwa ajili ya kuja kutudanganya, si ndio?
没有，这就是
Hapana mheshimiwa. Kweli kabisa mgahawa wetu ni mpya kabisa.
句句是实话。
Mgahawa ni mpya, sema ndio.
你的脸红什么？
Utudanganyi?
是在灶台上。
Hamna mheshimiwa, mimi sina chochote ninachokifahamu.
没有，
Mheshimiwa, hebu tulia. Punguza wenge.
他要是到了您这，
Kila kitu kiko na usalama.
一脸菜色。
Kuna usalama juu yake, wewe ondoa shaka. Kwa hoteli yetu iko vizuri, natoa huduma safi.
玩笑。
Anasema sawa. Sawa. Yes.
Akacheki msosi vizuri namna hii. Kula ufe.
真是
Sasa mheshimiwa, msosi nimeuona, nimeupenda kweli. Lakini nataka niangalie jinsi gani msosi ulivyo mtamu. Mampishi lazima aonje bwana. Msosi jinsi gani mtamu.
机关长
Nione mpishi anausifia kiasi gani. Sasa mheshimiwa, kwa kweli huu msosi ni mtamu mno.
叫
Ni chakula ambacho kimeweza kupikwa kwa material mengi. Kuondoa shaka sio. Oh.
崇明报，佛山，
Anasema na hata huyu pia ni samaki fulani ambaye huwezi muelewa anaitwaje jina lake kwa kilugha.
哎，可是好吃啊！
Na wewe hapa naye ni mboga za majani ambazo kwa kweli mheshimiwa, ondoa shaka.
那
Wako vizuri kabisa, ni vyakula ambavyo tulikuwa tunapika, ni vyakula vya mababu na mababu.
他妈
Kwa hiyo ni vyakula vitamu sana katika maeneo.
珠落玉盘，
Anapiga swaga namna hii kumvutia mzee apige msosi. Ipo pazito sasa hapo. Wakisanukia huko ndani, Mungu wangu we. Yes, vipi nini kinaendelea sasa mimi sifahamu. Mbona kimya sana hadi sasa hivi?
怎么
Wewe utulie mwanangu.
还养孙？
Tusikilize nini ambacho kinaweza endelea, tukisikia ambush tunapambana.
多了，他们该出来了。
Ina maana kwamba wengine wako nje, binti huko ndani. Binti kumbuka hali yake pia ya kiafya sio nzuri sana. Kwa hiyo si alipigwa risasi, kwa hiyo yeye yupo tu. Anatulia tulia namna hii. Watu vijana wanapiga kazi.
这后来慈禧她回爱吃这口啊，
Mheshimiwa, hakuna shida. Wewe ondoa shaka, yani iko poa.
起个什么名字呢？就叫
Ni chakula kitofauti. Kwanza hoteli yetu imesajiliwa sasa hivi. Safi safi safi. Noma.
精彩了。
Nimefurahia.
吴大厨，
Sasa mheshimiwa, kumbuka nilikushauri kwa kuwa ni mwalimu mzuri, nilikushauri mengi sana. Basi hakuna shida, lakini tulia kwanza basi. Mbona kama una haraka? Kuna mengi tumeongea lakini hujaweza kumaliza. Nataka nione raha ya chakula hichi, wewe mwenyewe ukisifia ina utamu gani? Mzee akavuta stick namna hii, inatakiwa ionekane raha ya chakula, akadokoa kwa juu kidogo kidogo kidogo. Mheshimiwa, mzigo huu hapa una ladha tamu mno. Ladha kwa kweli ni tamu sana. Tamu.
哎，
Mheshimiwa, si ungeongeza kidogo msosi? Ongeza kidogo bana. Mbona kama kimoja tu afu naanza kuwaza. Sasa mheshimiwa anapotakiwa aweze kuongeza. Sasa sijui kwenye chakula kuna nini. Ndiko ambako sasa hapo utamtambua kwa nini popo halali usiku mzee. Anapiga kazi usiku mzima, alafu asubuhi ndo huwa analala. Na kwa nini popo? Tusizungumze mengi sana, twende kazi. Tusonge mbele katika episode ya 22 hapa tunaunganisha.